Mkato mwaka 2022 iliyoandikwa mwishoni mwa mwaka wa 2022 uliopita inayohusu malalamiko ya jina Mulenge. Barua hiyo walimwandikia rais wa jamhuri ikapokewa na ofisi ya Ikulu huku ikiwekwa visa vya vyombo vya sheria na vya usalama. Barua ambayo inashtaki kabila la Watusi wa Kivu Kusini wanaoitwa Wanyamulenge kwamba waliwaibia jina lao. Nimemuuliza Bwana Ezai Muzingwa Rubanguka, mkuu wa muungano wa wazaliwa wa Mulenge, lengo lao kuhusu mashtaka hayo ni lipi?
Lengo letu kwanza ni amani, lakini ujue ya kama hakuna amani bila haki, yani justice. Hawa ambao wengine wanawaita Wanyamulenge, mimi sisi tunawaita Wanyarwanda, walifika hapa kwetu Mulenge mwaka wa 1917 ndio waliingia hapa kwetu Mulenge. Mababu zetu waliweza wakaribisha. Walifika hawana kitu, walikuwa ni miguu chini, wengine hawakuwa na viatu. Batate yetu, yani mababu zetu, wakawapatia viatu ya kuvaa, ya kwanza ile. Ya pili wakawapatia mpaka na ng'ombe, wakawapatia na makuku. Jina ndio identite ya mtu. Sasa wenzetu walienda vaa identite ya Mfulero, haiwezi vikakuwa. Jina Mulenge ni mlima wa Mfulero. Sasa na hakuna gisi watu watoke mwingine nchi wafike kwenye nchi yetu waje waitwe jina yenye haina yao, hapana.
Na kwa nini kukataa Wanyamulenge kuitwa jina hilo?
Haiko leo ndio tulianza kataa ile jina, ni sababu tu government yetu haipendi kutuitika. Government yetu sijui iko upande gani, lakini najua kama kuko siku government yetu itatupatia rezo kama sisi tulikuwa kwenye waki. Waitike kuitwa Wanyarwanda, hatuna probleme nabo, me waitike waitwe Wanyarwanda.
Watu wa Mulenge wanasema haki yao wanayohitaji ni
Na haki yetu yenyewe tunaomba tu ni watoke mwa ile jina ya Mulenge. Hakuna kitu kingine haki tunaomba ni watoke katika ile jina ya Mulenge, watoke mwa ile jina ya Mulenge. Hiyo ni identite yetu ya Mfulero ile, watoke mwa ile jina na njoo lite yetu tuko mwayo.
Lakini je, Wanyamulenge wao wasemaje kutokana na yote hayo? Byiringiro Robert ni msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni.
Mulenge katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana karne nyingi, wanaweza kuwa na karne mbili au mbili na zaidi wakiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kinachoshangaza ni kuona kwamba wamezuiliwa na vijana ambao hawaelewi, wangali katika usingizi, wakitumiwa na wafanyasiasa kwa kuweza kurudisha nchi nyuma katika mzozo au katika mafarakano. Nyamulenge katika jamhuri ya kwanza ilikuwa ikiitwa Zaire, ikiongozwa na hayati dikteta Mobutu Sese Seko ambaye amekufa huko Morocco. Tulikuwa na mbunge ambaye amechaguliwa katika mtaa wa Uvira, anaitwa kwa jina la Muhoza Gisaro Frederick, amechaguliwa katika tarafa la Uvira. Na waza huyo si mgeni kusema ya kwamba sisi watuite wenye Rwanda, hiyo ni kukosa na nidhamu. Na waza katika mpaka ya nchi kuna wengi Wakongomani wakiwa huko Zambia, wengine wanakuwa Lubumbashi, wengine wanakuwa huko Kasai, wengine wanakuwa Angola, wengine wanakuwa Kinshasa, wengine Brazzaville ngambo, wengine wanakuwa huko Equateur, wengine wanakuwa ngambo Republique Centrafricaine, wengine unakutana wanakuwa mchanganyiko katika nchi za mpaka. Lakini sijui shida gani ambao Wakongomani wa mashariki ya Kongo kama hivi sisi tulivyo, wakati wanafarakana na nchi ya Rwanda wanasema sisi ni Wanyarwanda. Hiyo ni kukosa na nidhamu. Katika kuangusha utawala wa hayati dikteta, sisi tumewahi kuwa na waziri, sisi Wanyamulenge tulikuwa na waziri wa mambo ya nje Bizima Karaha, na mpaka hivi angali hayakufa, angali hai. Tunapoingia katika kuangusha huo utawala, tuliwahi kuwa na makamu rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Azarias Ruberwa Manywa, ambaye ni Mnyamulenge, ambaye ni mzaliwa wa tarafa la Mwenga. Katika republiki hii ya tatu, naweza nikasema hivyo, hata na ya tatu na ya nne, Wanyamulenge hawayawahi kukosa waziri, na hata muda huu tuna waziri wa miundombinu ambaye ni Alexis Gisaro.
Birashira Rugarika Prince ni mwanaharakati wa haki za binadamu katika ukanda wa maziwa makuu. Mtazamo wake ni
Sheria ya Kongo inasema kwamba kila yeyote ambaye anajisikia hakuridhishwa na kitu kilichotendeka ana haki ya kustaki, na wenyewe ambao wanataka kwenda kustaki ni haki yao, waunde tu maelema kama wanavyosema katika lugha ya Kifaransa, waunde maelema za kuonesha kwamba hao watu hawakuwa na haki ya kufanya hivyo, alafu waende wastaki, na baada ya kustaki wanasubiri mahakama itoe uamuzi. Hivyo ndivyo sheria inasema. So sijui au siwezi kusema kwamba hawana haki Ni haki yao kabisa kisheria kwamba waende wastaki, waulize hilo jina limekujaje na wanani walilolipana. Wale watu walijikutaja wanaanza itwa hao Wanyamulenge, na kwanza walikuwa wanani na hilo jina walilifikako namna gani? Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yatakayoulizwa. Je, hao watu walikuwa kwanza wanani na leo wakakuwa wanani? Walipangwa hizo jina? Hiyo mipango yote sio mimi ndio nitaizungumza, lakini yule ambaye watapelekea mashtaka ndo atajiuliza, atatoa hayo maswali na watakaoulizwa na wale ambao wanashtakiwa.
Jacques Biaonda bin Amengele ni mchungaji wa kanisa la Moravian Church Kongo ya Mashariki aliyejifunza utatuaji wa mizozo. Upande wake asema.
Lakini miongoni hayo yote makabila yanayoishi hapa wanatambua kwamba hata kwamba tunaweza tukaishi Uvira, lakini ukisoma historia ya nchi hii tarafa inaitwa la Uvira kwa sababu ya Wavira. Wengine wanaishi wakikubali kwamba ni nchi yetu, sote tunaishi kama wananchi, lakini eneo hii kihistoria inaendana na watu fulani, na hiyo huwezi ukaibadilishe. Ukienda mkoa mwingine wa Kongo utakuta hiyo mambo yanakuja kuwa magumu wakati unafika unataka ubadili hiyo na.
Na msikilizaji, hiyo ni ripoti kutoka